Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na ACT Wazalendo yapinga kutenguliwa kwa Mpina kuwania urais Tanzania. Ushuru wa asilimia 50 ya Trump kwa India uanza huku Modi akihimiza kujitegemea. Korea Kusini yapiga marufuku simu janja shuleni kote nchini humo. Trump kuongoza mkutano kuhusu hali ya Gaza siku moja baada ya vita kumalizika. Umoja wa Ulaya ama Umoja wa Mataifa wataka haki itendeke kutokana na mashambulio ya Israel dhidi ya hospitali ya Gaza. Na Urusi kujenga kituo cha nyuklia cha aina yake Niger. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimesema kimepokea kwa mshtuko na fadha barua ya tume ya uchaguzi kuwa mgombea wake wa urais asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi. Imesema maamuzi hayo ni si tu ni aibu bali yanaibua maswali mengi kuhusu uadilifu, umakini, weledi na uhuru wa tume iliyopewa dhamana ya kusimamia katiba, sheria, kanuni za na taratibu zinazoongoza usimamizi wa uchaguzi Tanzania. ACT imeomba tume iepuke mtego wa kuifanya itekeleze majukumu yake kinyume na mipaka ya kisheria na katiba. Tume ya uchaguzi ilipokea nakala ya barua kutoka kwa wasajili wa vyama vya kisiasa akitengua uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho. Ushuru wa juu wa asilimia 50 wa Donald Trump kwa India umeanza wiki hii, wiki chache baada ya rais wa Marekani kutoa amri ya serikali kuweka adhabu ya ziada ya 25% kwa India kutokana na ununuaji wake wa mafuta na silaha za Urusi. Hii inafanya India mojawapo wa washirika wenye nguvu wa Marekani katika Indo-Pacific na miongoni mwa nchi zinazopigwa kwa ushuru wa juu zaidi duniani. Hili linaweza kuleta pigo kwa mauzo ya nje na ukuaji katika uchumi wa tano wa ukubwa duniani, ikizingatiwa kwamba Marekani ilikuwa hadi hivi karibuni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa India. Mapema mwezi huu, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alitoa ahadi ya kupunguza ushuru ili kupunguza athari zao za kiuchumi. Pia alihimiza kujitegemea nyumbani. Alisema kuwa zawadi ya Diwali katika mfumo wa bonanza kubwa la ushuru ilikuwa njiani kwa mwananchi wa kawaida na mamilioni ya biashara ndogo ndogo zinazoongoza uchumi wa tatu kwa ukubwa barani Asia. Akihutubia umati wa watazamaji mjini Delhi wakati wa sherehe za siku za uhuru, Modi pia aliwataka wamiliki wa maduka madogo na wafanyabiashara kuweka mbao za Swadeshi au Made in India nje ya maduka yao. Korea Kusini imepitisha mswada wa kupiga marufuku matumizi ya simu mkononi na vifaa janja wakati wa masomo darasani na kuwa nchi ya hivi karibuni zaidi kuzuia matumizi ya simu miongoni mwa watoto na vijana. Sheria ambayo itaanza kutumika kuanzia mwaka ujao wa masomo mnamo mwaka 2026 ni matokeo ya juhudi za pande mbili za kuzuia uraibu wa simu janja, kwani utafiti zaidi unaangazia madhara yake. Wabunge, wazazi na walimu wamesema kuwa matumizi ya simu janja yanaathiri utendaji wa wanafunzi kitaaluma na kuondolea muda wao wangetumia kusoma. Marufuku hiyo ina wakosoaji wake, ikiwa ni pamoja na wanafunzi ambao wanahoji jinsi inavyofanya kazi, athari zake pana na ikiwa inashughulikia sababu kuu ya uraibu. Mswada huo uliopitishwa na kishindo Jumatano mchana kwa kura 115 za ndio kati ya wanachama 163 waliohudhuria. Shule nyingi za Korea Kusini tayari zimetekeleza aina fulani ya marufuku ya simu hizo, na wao si wa kwanza kufanya hivyo. Baadhi ya nchi kama vile Finland na Ufaransa zimepiga marufuku simu ya kiwango kidogo, zikitumia kizuizi hicho kwa shule za watoto wadogo pekee. Nyingine kama Italia, Uholanzi, Uchina zimezuia matumizi ya simu katika shule zote. Lakini Korea Kusini ni miongoni mwa wachache wanaoweka marufuku hiyo kisheria. Watoto siku hizi wanaonekana kuweka simu zao chini, anasema Choi Yung-yung, mama wa mtoto wa miaka 14 huko Seoul. Rais wa Marekani Donald Trump ataongoza mazungumzo kuhusu Gaza katika ikulu ya White House siku ya Jumatano hii, kwa mjibu wa mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff, akiongeza kuwa Washington inatarajia azimio la vita vya Israeli huko Gaza ifikapo mwisho wa mwaka. Trump alikuwa ameahidi kumalizika kwa haraka za vita huko Gaza wakati kampeni yake ya uchaguzi wa mwaka 2024, lakini baada ya kuchukua madaraka mnamo Januari, lengo hilo lilionekana kutoweza kuafikiwa. Mkutano huu mpana unaoongozwa na Trump unaenda sambamba na mkutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na mwenzake wa Israel Gideon Saar mjini Washington siku ya Jumatano, kwa mjibu wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani. Alipoulizwa katika mahojiano na Fox News kama kulikuwa na mpango wa awamu ya baada ya vita huko Gaza, Witkoff amesema ndiyo tu. Mkutano katika ikulu ya White House Jumatano hii ambao utaongozwa na rais, na hakuna mpango wa kina ambao utatayarisha kuhusu siku inayofuata. Tuelekee kule Tanzania ambapo awamu hii ya pili ya matangazo yetu tunaungana na DW katika matangazo yetu, ambapo tunaelekea kule Tanzania ambapo ni taarifa ambayo inafungamana na chama cha ACT Wazalendo kimesema kimepokea kwa mshtuko na fadha barua ya tume ya uchaguzi kwa kuwa mgombea wake wa urais asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi.
Hitimisha kwa kueleza kuwa inafuta barua yake ya Agosti 15 kuhusu urejeshaji wa fomu kwa mgombea tajwa na kumtaka asifike katika ofisi hizo kwa ajili ya uteuzi, zoezi lililoanza leo asubuhi. DW imezungumza na Monalisa Ndala ambaye amesisitiza akisema uamuzi huo ni ushindi kwake kama mwanachama mpenda demokrasia.
Ili mtu awe mgombea urais ni lazima awe mwanachama kwa mwezi mmoja kabla mchakato kutangazwa. Ili Mpina aweze kuwa mgombea, manake alitakiwa awe amejiunga kwenye chama labda mwezi wa 12 mwaka jana. Kanuni zinasema ni lazima atangaze mali zake ambazo yeye anazo kabla ya yeye kutangaza kuchukua fomu, lakini vyote hivyo ndugu Mpina hakuvifanya.
Hata hivyo, chama cha ACT Wazalendo kimesema kwenye taarifa yake kwamba kinaupinga uamuzi wa ofisi ya msajili na pia kimesema tume ya uchaguzi imejiongoza vibaya kwenye kukubaliana na kile ilichosema ni kama maagizo ya msajili, ikiwa ni kinyume na matakwa ya kikatiba yanayoitangaza tume hiyo kuwa ni huru na isiyochukua amri kutoka chombo chochote kile. Katika taarifa hiyo, katibu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ameiomba tume ya uchaguzi kubadilisha uamuzi wake na kutokuifanya ionekane kutokuwa huru kwenye utekelezaji wa kazi zake kisheria. DW imezungumza na Ado Shaibu.
ACT tunaamini msajili hakuwa na mamlaka ya kubatilisha uteuzi wa mgombea ambaye amekwisha chukua fomu katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tumejipanga kuendelea kwenda kukabidhi fomu. Ndiyo mpango ambao upo katika chama na tumeijulisha tume ya uchaguzi.
Wakati hayo yakiendelea, wagombea wengine akiwamo wa chama kinachotawala CCM Samia Suluhu Hassan na chama cha upinzani cha NRA Hassani Kisabi Almasi wamekamilisha hatua ya uteuzi na kukabidhiwa magari aina ya Land Cruiser ambayo watayatumia katika kampeni zao za uchaguzi zinazotarajia kuzinduliwa kesho. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani ukiwa Dar es Salaam pale ambapo unatuletea habari hizo ambazo Luhaga Mpina Na masuala ya kisiasa. Wakati Israeli ikiendeleza mashambulio katika ukanda wa Gaza, waasi wa Kihouthi wa Yemen wameendelea pia kufyetua makombora kuelekea Israel. Bakari Ubena na taarifa hiyo kwa kina.
Maeneo yanayodhibitiwa na Wahuthi nchini Yemen siku ya Jumapili yaliyosababisha vifo vya watu 10. Wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran wameendelea hivi leo kuvurumisha roketi kuelekea Israel, ambapo kadhaa zimeharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga huko Jerusalem, kama walivyoarifu jeshi la Israel. Wakati wa mashambulizi hayo ya Wahuthi, waziri wa maendeleo wa Ujerumani Reem Alabali Radovan, ambaye yuko Israel alikoanzia ziara yake ya Mashariki ya Kati wiki hii, aliondolewa katika hoteli yake na vikosi maalum vya polisi na kupelekwa katika makazi salama, lakini baadaye aliendelea na ziara yake kama ilivyopangwa. Waziri huyo wa maendeleo wa Ujerumani anakusudia hivi leo kufahamu zaidi juu ya hali ya Wakristo katika maeneo ya Palestina, huku akitarajiwa pia kukutana na kuzungumza na jamaa wa mateka wa Israel. Hapo jana Alabali Radovan, ambaye pia ataelekea katika mataifa ya Jordan na Saudi Arabia, alielekea katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel, ambako alikemea vikali vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa na walowezi na akasisitiza matakwa ya serikali ya Ujerumani kuhusu kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israel. Wakati mashambulizi ya Israel yakiendelea huko Gaza, hali ya kibinadamu inaripotiwa kuwa mbaya zaidi katika ukanda huo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA huko Gaza, Olga Trefko, amesema hali ni mbaya zaidi tangu Umoja wa Mataifa ulipothibitisha kuwepo kwa baa la njaa huko Gaza.
Once this confirmation happens, in many ways it's already too late.
Mara tu uthibitisho huo ulipotolewa, hakika ni kama tulikuwa tumechelewa, na inamaanisha kwamba bila shaka tumeshuhudia watu waliokufa kwa njaa iliyokithiri na wengine kutokana na utapia mlo, na hii ni hali ya hatari sana kwa sasa.
And so we've had people who have died is a very dangerous situation now, unless it is addressed and the situation is reversed quickly, it will continue deteriorating and much faster, and it will spread.
Ikiwa hali hii haitoshughulikiwa haraka, itaendelea kuzorota kwa kasi zaidi na itaenea kote.
Katika hatua nyingine, mjumbe maalum wa Marekani kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema Rais Donald Trump ndiye atakuwa mwenyeji wa mkutano unaotarajiwa kufanyika leo Jumatano katika ikulu ya White House mjini Washington utakaojadili vita vya Gaza. Witkoff ameongeza kuwa Marekani inatarajia kupata suluhu ya vita vya Israel katika ardhi ya Palestina kufikia mwishoni mwa mwaka huu, huku wizara ya mambo ya nje ya Marekani ikisema kando na mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio atakutana na mwenzake wa Israel Gideon Saar.
Asante sana Bakari Ubena hapo kwa taarifa hiyo kwa kina, ambapo nazidi kusonga mbele kwenye awamu ya AfrikaLeoMchana, ambapo awamu ya pili inashirikiana na shirika la DW kwenye matangazo yetu, ambapo hapo Waisraeli ambapo ikiendelea mashambulio katika ukanda wa Gaza, waasi wa Kihouthi wa Yemen wameendelea pia kufyatua makombora kuelekea Israel. Inakuwa nipe nikupe. Urusi na Ukraine zimeendelea kushambuliana kwa droni. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema kwamba mashambulio ya usiku wa kuamkia leo ya Urusi yamelenga miundombinu ya nishati na nchi hiyo kati ya mikoa sita. Saumu Mwasimba na taarifa hiyo.
Katika mikoa sita ambako uharibifu mkubwa umefanyika. Vituo vikubwa vya uzalishaji gesi nchini Ukraine viko hasa kwenye mikoa ya Poltava na Kharkiv, na gavana Poltava Volodymyr Kohut amesema shambulio la droni la Urusi lilisababisha kukatika kwa umeme kwa muda katika eneo hilo na baadaye hali ilirekebishwa. Umeme ulikatika pia katika baadhi ya sehemu za mji wa kaskazini wa Sumy. Lakini Ukraine nayo imeishambulia Urusi kwa droni, huku vifusi vya droni iliyodunguliwa na kushika moto vikiangukia kwenye paa la jumba moja katika mji wa kusini mwa Urusi wa Rostov on Don na kulazimisha kuhamishwa kwa wakazi 15. Kufuatia mashambulio yanayoendelea hivi sasa baina ya nchi hizo mbili, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kwa Urusi hapo jana akisema yuko tayari kuiwekea vikwazo vya kiuchumi nchi hiyo ikiwa Rais Vladimir Putin atashindwa kukubali kusitisha vita.
No, I'd like it to stop. I want to get it to stop.
Ningetaka vita visitishwe, na vita hii haiwezi kuwa ya dunia, lakini itakuwa ni ya kiuchumi.
It might not be a world war, be an economic war. And an economic war is going to be deadly.
Na vita ya kiuchumi itakuwa mbaya na itakuwa mbaya zaidi hasa kwa Urusi, na sitaki iwe hivyo.
It's going to be bad for Russia, and I don't want that. Now, I have to also see, because not everybody, you know, for Russia, and I don't want that.
Sasa itabidi nitazame, kwa sababu unajua pia hata Zelensky ana mapungufu.
Now, I have to also see, because not everybody, Zelensky's not exactly innocent either.
Rais Zelensky hivi leo amesema Umewadia wakati wa kuandaliwa mazungumzo ya viongozi juu ya masuala ya kupewa kipaumbele na ratiba ya mwisho ya muda wa kufikiwa mpango utakaoihakikishia usalama nchi yake. Ukraine ambayo imeongeza mashambulio yake yanayolenga ndani ya Urusi katika miezi ya hivi karibuni, imesema hatua yake imekuwa ni ya kujibu mashambulio ya Urusi ambayo imeendelea kwa kipindi chote kuishambulia Ukraine. Pande zote mbili, Kiev na Moscow, zimekanusha kuwalenga raia kwenye vita hivi vilivyoanzishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine Februari mwaka 2022. Viongozi wa Ulaya akiwemo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wamekuwa wakishinikiza Urusi kuacha hila ya kujaribu kuchelewesha juhudi za kukutana na Zelensky kumaliza vita hivyo. Kansela huyo pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk wanapanga hivi leo Jumatano kuitembelea Moldova ambayo inapakana kabisa na Ukraine. Kama ilivyo Ukraine, Moldova imekuwa ikitaka kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya tangu mwaka 2022, lakini imegawika kati ya wanaoegemea Brussels na wanaoiunga mkono Urusi. Viongozi hao wanataka kuonyesha uungaji mkono wao kwa Rais Maia Sandu na serikali yake inayoegemea upande wa Brussels kabla ya uchaguzi wa bunge mwezi Septemba.
Asante sana Saumu Mwasimba kwa taarifa hiyo. Zidi kusonga mbele msikilizaji, wakati ambapo napokea taarifa ya habari. Watu 12 wamepoteza maisha jana jioni mjini Uvira kufuatia mapambano kati ya askari wa jeshi la Kongo na kundi la Wazalendo. Tukio hili ni kufuatia mabishano yaliyoanza tangu Jumatatu kati ya pande zote mbili. Mitima de la Chance na taarifa hiyo kwa kina kutokea Bukavu.
Mjini Uvira kuanzia Jumatatu mchana hadi Jumanne jioni baada ya kundi la Wazalendo na askari wa FARDC kushambuliana. Emedo, mkazi wa Uvira, anasema Wazalendo waliwashutumu wa askari wa FARDC kwa usaliti, wakidai kuwa waliwalinda raia wa kabila la Banyamulenge waliokuwa wakisafiri kwenye magari, ilhali wakihusishwa na kundi la Twirwaneho linaloshirikiana na AFC M23.
Masasi yaliendelea mpaka saa 7 za usiku na tunahesabu zaidi ya watu 12, ndani mwao mkiwa wanajeshi na vilevile wazalendo pia raia. Hii inatusononesha zaidi, imeenenda kutushangaza kuona wanaanza pigana na kuuana. Tunaomba kwa makundi hii mbili waweze kukutanana na viongozi zaidi, mkuu wa jimbo vilevile na meya na makamu ambaye anaongoza jiji la Uvira kusudi walete amani na salama.
Msemaji wa jeshi mjini Uvira, Luteni Mbuika Lonjirigen, amesema vurugu hizo zilitokana na kutoelewana kati ya askari wa FARDC na baadhi ya wapiganaji wa Wazalendo waliokuwa wakipita katika eneo la mpakani la Kavimvira mjini Uvira na kuwashambulia askari wa serikali. Mungu Shamamba, mratibu wa shirika jipya la kiraia mjini Uvira, amesema zaidi ya watu 10 wamepoteza maisha, ingawa hali ya utulivu kwa sasa imerejea.
Wamekuja wakashimamishwa na wazalendo, FARDC ikakuja kuwasaidia, lakini wazalendo wakaamua warudie Burundi, na ndio hivyo kwa kucha jana, siku ya pili, wazalendo peke wakaamua waende wachunge usalama wa hiyo mpaka ya Kavimvira inayotoka Burundi.
Leo wawakilishi wa Wazalendo, mashirika ya kiraia, jeshi la Kongo na viongozi wa mitaa wanakutana Uvira kujadili njia za kurejesha amani na kuimarisha usalama. Hadi sasa AFC M23 haijatoa kauli yoyote kuhusu tukio hilo. Ukiwa unapatikana kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika, mji wa Uvira ni mji wa pili wa jimbo la Kivu Kusini na wenye umuhimu mkubwa wa kiuchumi, si tu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kwa nchi nyingine zinazopakana na ziwa Tanganyika. Kama kitovu cha kijamii, kiuchumi, kibiashara na huduma, mji huo ni muhimu kimkakati kwa sababu ya bandari yake ya Kalundu ambayo ni ya pili kwa ukubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo inarahisisha usafiri wa bidhaa kati ya Kongo na nchi za mashariki na kusini mwa Afrika. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante sana Mitima de la Chance. Serikali ya Kenya imeanzisha rasmi jopo la wataalamu litakalosimamia fidia kwa waathiriwa wa maandamano na ghasia za umma iliyoshuhudiwa nchini humo tangu mwaka 2017. Hatua hii inatokana na makubaliano ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani nchini humo Raila Amolo Odinga yaliyotiwa saini mnamo Agasti 8 mwaka huu, ambapo viongozi hao wawili walikubaliana kuunda mfumo wa kitaifa wa fidia.
Shisia Wasilwa na taarifa hiyo kwa kina.
Hufton, Dr. Linda Musumba na Juliet Chepkemei. Kwa mujibu wa agizo la serikali, jopo hilo litaendesha kazi zake kwa siku 120 kuanzia kuchapishwa kwake na linaweza kuongezewa muda iwapo haja italazimu. Kazi kuu ni kuunda mfumo wa utekelezaji wa fidia utakaothibitisha na kugawanya malipo kwa waathiriwa, raia na maafisa usalama waliouawa au kujeruhiwa kwenye maandamano na machafuko.
Today, I set up
Leo naanzisha na kuweka utaratibu wa muundo msingi wa kufidia wote waliopoteza maisha, waliojeruhiwa, waliolazwa kama sehemu ya kuliponya taifa letu.
healing our nation.
Katika kipindi cha miaka 8 iliyopita, Kenya imekumbwa na misururu ya machafuko yanayohusiana na uchaguzi na maandamano ya kisiasa. Ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inaonyesha kuwa baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2017, angalau watu 50 waliuawa, wengi wao kutokana na matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi. Katika uchaguzi wa marudio Oktoba mwaka 2017, vurugu ziliendelea ambapo watu 17 waliripotiwa kufariki na zaidi ya 60 kujeruhiwa. Mnamo mwaka 2022 uchaguzi ulifanyika kwa amani zaidi, lakini bado watu wasiopungua 9 walipoteza maisha katika maandamano yaliyofuata baada ya kutangazwa kwa matokeo ya urais. Maandamano ya mwaka 2023 na mwaka 2024 yaliyochochewa na kupanda kwa gharama ya maisha na misuguano ya kisiasa yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 60 kwa jumla, huku zaidi ya 500 wakijeruhiwa. Njeri Mbugua alipoteza mwanaye kwa jina Daniel Mburu kwenye maandamano ya mwaka 2024. Anapongeza hatua ya fidia.
Tangu aage sasa, si ni mimi sasa kujikasa ndio bibi hawezi enda kazi, na hakuna mtu ametoka kwa barabara kujua. Kwa hivyo hiyo mambo ilinyamaza. Sasa ndio leo tunasikia kuna ugumu juu sasa kama huu bibi alibaki hapa mpaka sasa ifanye kazi, na ikiwa kuna ndeni ya Hustler Fund mpaka nayo ilipo. Kwa hivyo kwetu ni ngumu.
Kwa mara ya kwanza serikali imeonyesha utayari wa wazi kushughulikia matokeo ya machafuko ya kisiasa kwa kulipa fidia na kuandaa mfumo wa haki unaojali utu wa raia. Hatua hii inaonekana kuwa mwanzo wa safari ndefu ya kujenga upya imani ya wananchi na kulinda uthabiti wa taifa.
Hizo pesa wakizipata hazitafikia mwananchi, ila tunaomba atumie njia hizo pesa zifikia wananchi direct bila kupitia kwa mikono ya viongozi wetu.
Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Asante sana Shisia Wasilwa kwa taarifa hiyo kutokea jiji kuu la Nairobi, ambapo wakati huu basi pote pale ulipo napata fursa ya kukuweka sawa, ambapo tunakuomba msikilizaji, sima na kituo hiki cha Radio Fortune Africa kufikia malengo yake ya uratibu katika hatua kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake maana kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Moja kwa moja tupokee yanayovuma kwenye majukwaa tofauti. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili inashirikiana na DW akiwa jijini Bonn. Usisahau kujisajili pamoja nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata habari kemkem ya kuvutia. Vile vile penda like yale yote ambayo tunaweka mitandaoni iwapo umevutiwa nao, na usisite kutuandikia barua pepe radio14africa@gmail.com. John Juma.
Hiyo wakaambatanisha na video ya mwili wa mpiga picha huo baada ya kuuawa katika shambulizi la Israel. Alafu wengi sasa wameanza kuzungumza wakitoa maoni, wakielezea namna gani walikuwa na furaha baada ya mwandishi huyu kuchapisha kwamba amepata mchumba na wako katika pilikapilika za kupanga harusi. Sasa maoni ya kutakia familia na mchumba pole, lakini pia wengine wakisema kama huyu anaitwa Rim Nanos anasema nakumbuka namna gani walikuwa na furaha wakati wa uchumba wao.
Mhm.
Ukitazama video na picha zilizowekwa John Juma, unauona upendo kwa kutazama tu picha.
Mhm.
Huyu kijana ni mpige picha, picha ambazo alikuwa akipiga ni za vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, lakini alipoweka picha ya mchumba wake ama picha yeye pamoja na mchumba yake, ukitazama kwenye macho yao, kwa mfano John Juma, nafikiri unaelewa.
Naam. Najaribu kuchora hiyo taswira unavyoijenga katika maelezo yako.
Niliuona upendo John Juma, yaani unatazama, kuna moja ambao wameketi katika sakafu ya hospitali wakiwa wamevalia gauni zile za ikiwa mtu anapelekwa kufanyiwa upasuaji, wamependeza sana na wanakaa wakiangalia na kwa tabasamu, yaani unaona mapenzi yamenoga.
Asante.
Lakini ndio hivyo, kifo kimemkuta Mohamed Salama mapema na wengi wanatuma salamu za rambirambi.
Penye upendo hata katikati ya mgogoro basi ushamiri. Wanasema mapenzi kama nyasi, hufanya nini?
Huota popote.
Haya, songa mbele.
Haya basi, huyu anasema pumzika sasa mpendwa, hakuna maumivu tena, hakuna kuogopa tena. Ni maoni yake Distraction Paper, lakini mengi yanazungumzia namna ambavyo katika ukanda wa Gaza hali ni hatari na upendo kidogo, licha ya kwamba ni changamoto, lakini ndio hivyo unadhihirika zaidi. Mbali na hayo, tuelekee kule nchini Kenya, katika eneo la pwani kule kuna sehemu inaitwa Chakama.
Naam,
Polisi wa Kenya wanachunguza kuibuka upya kwa shughuli ya misimamo mikali katika eneo la Binzaro Chakama baada ya kufukuliwa tena kwa miili 6 na sehemu 10 za mwili, yani vipande vipande vya sehemu za mwili 10.
kaunti ya Kilifi huko.
Kaunti ya Kilifi wanaita Magarini hasa. Sasa kulingana na ripoti ya polisi, zoezi la ufukuaji lilifanyika katika makaburi 4 ambayo yalikuwa yamebainishwa awali kati ya makaburi 27 katika sehemu ya msitu huo wa Chakama. Kufikia sasa inaarifiwa kwamba jumla ya miili 19 imepatikana na sehemu za miili 18 zimepatikana. Haifahamiki ama haijawekwa wazi kwamba hizi sehemu zilizopatikana ni sehemu za baadhi ya ile miili iliyopatikana, lakini swali ambalo wengi wamekuwa wakiulizana katika maoni, wanauliza je, miili hii ni ya kitambo? Kwa sababu inahusishwa na kile kisa cha Shakahola wakati huyu Pastor Mackenzie yupo jela mpaka sasa.
Mtuhumiwa,
Lakini sasa hivi watu wanasema kama huyu anaitwa Naizanto anasema hii story itaisha lini jamani? Kwani dini gani inaambia watu wauawe ama waue wengine ama watu wasile ili waweze kufa njaa? Maoni ni mengi. Mwingine anaitwa Meto anasema Hamisi, nilidhani kwamba Mackenzie akiwa jela hii story itakuwa imeisha, mbona bado iko? Kuna watu mahali hawatuambii kitu.
achia hapo. Achia hapo Saumu Njama, shukran sana kwa hayo ambayo umetudokezea. Tuyasome maoni tuliyoyapokea kwenye chaneli yetu ya YouTube. Mirambo Daudi Mirambo akiwa Mbeya anasema kumzuia Luhaga Mpina kugombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo huko ni kudidimiza demokrasia nchini humo. Ngasa Kapela wa Mwanza anasema kazi nzuri sana kwa mwanachama mwaminifu wa ACT Wazalendo kwa kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa katiba zetu na kuziheshimu. Kongole pia kwa msajili wa vyama vya siasa. Naye God Future anasema hakuna tume huru Tanzania.
Naona ujumbe wake Alois Samba wa Sekei Arusha anasema Israel iache kulenga hospitali huko Gaza, raia wanateseka sana. Isaya Sambo anasema huko Kenya fidia hairudishi uhai wa waliopoteza maisha kutokana na maandamano, badala yake vyombo vya dola vinapaswa kuepuka matumizi ya nguvu kupita kiasi. Na Derek wa Nata Nzega anasema Umoja wa Mataifa una kazi gani kama kila siku watu wanapoteza maisha yao tu?
Hongera DW kwa matangazo yenu mazuri, mnavuma mpaka kijijini Kilema Pofo. Ni ujumbe wako Levin Carlis Ndege. Barthelemy Grace Watwanyire yuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema asante sana kwa kutuhabarisha. Nchi zinazohusika na mapambano katika maeneo yaliyo na migogoro inabidi zifanye juhudi kubwa za kusitisha vita huko ili kuepusha dunia kuingia katika vita vya tatu. Nisome ujumbe wake Luka Zabroni anasema Israel inapaswa kusitisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza.
Mi namwona Saitoti Kurduni kutoka Dar es Salaam anasema naomba mataifa yenye mzozo kaeni meza moja mumalize tofauti zenu. Huyu ameanza kusema asante sana DW naopata vyema kabisa kutoka mjini Moshi pamoja mpaka tamati. Ni Jafari Kopo, asante sana. Lucas Isido akiwa kule Dar es Salaam anasema kauli ya Donald Trump kuhusu kuiwekea vikwazo Urusi ni sahihi kabisa. Urusi na Ukraine wakae meza moja kumaliza tofauti zao. John.
Maoni mawili tu kwenye Facebook. Wilson Nyagusuka akiwa Kuria, mashariki mwa Kenya anasema vita vya kanda vitakoma lini? Naye Ngalama anasema Israeli mchokozi anapewa kiburi na Marekani.
Haya, mambo ni kama popote pale ulipo msikilizaji, ni hatua nzuri tu wakati ambapo zidi kusonga mbele.